Matarajio yao ni nini? Wanatarajia nini kutoka kwako au wajibu wako kuwaelekea? Moja, wanatarajia washirikishe kwenye mchakato. Wahusishe kwenye mchakato. Mchakato wa nini? Mchakato wa maono. Tukizungumzia kwa context ya Bwana Yesu, maono ambayo Yesu alikuwa nayo. Yesu alikuwa na maono ya kuukomboa ulimwengu, si ndio? Na alikuwa na maono ya baada ya kuukomboa ulimwengu kuanzisha taasisi mpya inaitwa kanisa. Kwa hiyo hawa watu 12 ndio ambao alikuwa anawahusisha kwenye maono. Kanisa liliachwa kwenye mikono yao. Kanisa liliachwa chini ya uangalizi wao. Kwa aliwahusisha. Aina hii ya watu utagundua sio watu ambao aliwaombea sana, sio watu ambao walikuwa wanawekea mikono sana, sio watu walikuwa wanawalisha sana, lakini kuna jambo la pili ambalo nitakuonyesha alikuwa anafanya. Alikuwa anawaonyesha namna ya kufanya mambo. Hayo ndio matarajio yao ya pili. Matarajio ya pili ni wajulishe namna ya kufanya mambo. Wajulishe, tunaziita technical know-hows. Wajulishe namna ya kufanya mambo. Hawa sio watu ambao Yesu alikuwa anawapa matokeo, sio watu ambao alikuwa anawapa maonyesho, sio watu ambao alikuwa anawapa nini tu kinatokea. Alikuwa anawaonyesha how to. Aliwaonyesha alivyokuwa anafunga, aliwaonyesha namna alivyokuwa anaomba, samahani, aliwaonyesha namna alivyokuwa anaomba, namna alivyokuwa anakesha, namna alivyokuwa anamlilia Baba. Aliwaonyesha huo mchakato. Lakini makutano aliwaonyesha nini? Aliwaonyesha matokeo. Kwa hiyo aina hii ya watu hawa sio watu wa kuwaonyesha matokeo, utakuwa unawakosea heshima. Hawa ni watu wa kuonyeshwa technical know-how, mchakato. Kwa nini? Kwa sababu wameambatana na wewe kwenye hayo maono. Ushauri wangu ni nini? Aina hii ya watu wasogeze karibu na uwape nafasi stahiki. Nikwambie mpendwa, inawezekana hapo ulipo hauna aina hii ya watu, hauna daraja hili la watu, watu ambao wanajidhabihu kwa ajili yako. Inawezekana hauna. Ukiwapata wasogeze karibu. Ukiwapata, chora mstari unaowapambanua baina yao na wale wengine waliokufuata. Lazima wale wengine wajue ya kwamba hao kwa kweli, huyu ndugu, hawa ni rafiki zake. Chora mstari unaoonekana kabisa. Najaribu kuwaza Bwana Yesu aliposhuka mlimani, namna alivyokuwa anawachagua. Kwa sababu kulikuwa kuna mkutano mkubwa sana, lakini akaanza kuchagua huyu, anachagua huyu, anachagua huyu. Inawezekana kuna mtu alikuwa anasema mimi, mwalimu, mimi, lakini anamruka anamchagua huyu. Kwa hiyo ikajulikana hawa ndio wale 12. Kwa hiyo ukiwapata aina hii ya watu wasogeze karibu, alafu wathamini, alafu chora mstari unaowapambanua baina yao na watu wengine. Kwa hiyo wapatie nafasi yao stahiki. Lakini vile vile wahamasishe, wa motivate kwa hamasa ya kweli. Aina hii ya watu Yesu hakuwa tu anawacharge kama alikuwa ana charge makutano, ni ile kuwa inua morali. Aina hii ya watu Yesu aliwahamasisha, alikuwa anawa challenge to the core. Saa ingine alikuwa na challenge uoga wao, alikuwa na challenge makuzi yao, alikuwa na challenge tabia zao. Kwa hiyo alikuwa na challenge wao watu bora zaidi. Kuna wakati anawaambia wapeni watu chakula. Kuna wakati anatembea juu ya maji kuwaelekea. Kuna wakati anataka imani zao ziinuke. Kwa hiyo aina hii ya watu wakikusogelea, anza kuwa motivate, anza kuwahamasisha kwenye hamasa ya kweli, na sio ile huwa anapenda kuita kuwatekenya ili wajisikie vizuri. Aina hii ya watu inawezekana mnapeana challenge kuhusiana na elimu, kuhusiana na umiliki wa mali, kuhusiana na ndoa na familia, wa challenge, wa motivate kwenye mambo ya hamasa ya kweli. Jina la Bwana Yesu na litukuzwe sana. Twende mduara mwingine. Twende mduara mwingine, mduara wa ndani. Mduara wa ndani. Nikwambia nitaonyesha kwa ufito mweupe na rangi nyekundu. Mpaka sasa hivi tumeona makutano, tumeona 70, tumeona wafuasi, tumeona thenashara. Sasa tunaenda mduara wa ndani. Oh, kumbe kuna watu zaidi tena.
Sasa angalia, kuna watu 12 aliwapata kwa maombi kabisa, lakini kuna watu watatu ambao wanatokana na hawa 12. Hawa watu watatu ndio waliona siri za ndani, waliona mambo ya ndani ambayo hakuna mtu aliona. Ukiangalia kwenye neno la Mungu, Marko sura ya 5 mstari wa 37, neno la Mungu linasema hivi: wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana ndugu ya Yakobo. Kwa hiyo kumbe wako watatu sasa. Umegundua wako watatu sasa. Kuna mmoja anaitwa Petro, kuna mwingine anaitwa Yakobo na mwingine anaitwa Yohana. Kwa hiyo kuna hawa ndugu watatu ambao Biblia inasema hakumruhusu mtu mwingine yeyote ambatane naye isipokuwa hawa watatu. Sasa kwenye hawa watatu kuna vitu vingi sana waliona, kuna vitu vingi walishuhudia, kuna mambo walisikia. Hawa ndio walikuwa nao kwenye mlima ambao alibadilika sura, Mount of Transfiguration, alivyobadilika sura. Sio watu wote waliona, hata sio thenashara, ni hawa watatu tu ndio waliona. Wakati mavazi yanabadilika, wakati mavazi yanageuka, hawa wengine hawakuona, waliona tu hawa watatu. Lakini vile vile wakati anaenda anakaribia kuendea msalaba, kuna kilio alisema. Anasema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Anambia kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Alafu kule mbele wakati anapanda kule, unaona ni watatu tu ndio alienda naye. Kwa hiyo walimsikia na huzuni, hawa ndio walimsikia analia, anasema ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Hawa ndio wanamuona anaomba hadi anaanguka kifudifudi. Hii ni watu watatu. Kwa kuna hawa ni watu ambao wameona siri, ni watu ambao wanaona mambo ya ndani. Nisikilize mpendwa, siri zako hauzisemi na watu wote. Siri zako hauambii watu wote. Machozi yako sio onyesho. Nyakati zako za kuanguka magotini na kulia usizifanye ziwe onyesho. Nyakati zako za kugeuka sura, nyakati zako za kuvuja jasho usizifanye ziwe onyesho. Ruhusu uwe na mtu mmoja, wawili, watatu. Yesu alikuwa na watatu ambao watakuona nyakati ambazo unalia, nyakati ambazo unatoa kamasi, nyakati ambazo mambo yanaonekana kuwa sio mambo, japokuwa ni shujaa kweli kweli. Ruhusu kuwe kuna watu ambao wanaweza kukuona kwenye nyakati za namna hiyo. Kitu ambacho nakipenda kuhusiana na hawa watu, sijawahi kuona mahali popote kwenye Biblia ambapo baada ya hayo mambo kutokea waliwarudia wale 12 wakamwambia, jamani, niwaambie leo Yesu alikuwa analia. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona kwenye neno Petro anaenda kutoboa siri. Hakuna. Hawa ni watu ambao wakiona yanaishia mlimani huko huko wanayatunza. Wakiona siri fulani inaishia mlimani huko huko wanaishikilia. Kwa hiyo uwe na watu ambao unaweza ukalia na bado wakausitiri na wasimsimulie mtu mwingine. Unasema mchungaji, hao watu kweli nitakuwa nao? Unapaswa kuwa nao. Hilo daraja unapaswa kuwa nao. Sasa tuangalie wajibu wao. Wajibu wao ni kuona na kutunza mambo ya ndani. Huo ni wajibu wao wa kwanza. Wanaona na wanatunza mambo yako ya ndani. Kama ambavyo nakwambia, hawa ni watu ambao walimuona Yesu akigeuka sura, mavazi yake akigeuka, walimuona akilia, walimuona akianguka, na walimsikia anaomba, anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa hiyo wanaona mambo ya ndani na hawajawahi kuyasema popote. Hawajawahi kusema jamani, Bartholomayo, nimemwona Yesu. Na hawakuwahi kusema. Wana huo wajibu. Nisikilize. Sio kwamba unawaomba watunze siri. Ukiona unaongea na mtu unaambia lakini nakwambia hii siri tunza. Ujue sio wa hilo daraja. Watu wa hili daraja wao wenyewe wanajisikia hivyo. Wanaona hivyo ya kwamba wana wajibu wa kukutunzia siri. Wanaona hivyo. Hata uhitaji kuwaambia ya kwamba jamani, nimewaambia hii ni siri itunze, lakini wao wanawiwa ndani yao kutunza siri. Wajibu wao wa pili ni kuona madhaifu na ubinadamu au na ukawaida.
Wajibu wao wa pili ni kuona madhaifu na ubinadamu au ukawaida. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wajibu wao ni kuona madhaifu na ubinadamu au ukawaida. Yaani, unajua Bwana Yesu wengi wanamjua anatembea juu ya maji, wengi wanamjua akinyanyua hivi mikate mitano, akirudisha hivi chini mnakula wote. Wanajua akinyanyua hivi samaki akirudisha chini mnakula wote. Wanamjua Yesu ukimletea mgonjwa akimshika hivi amepona. Wanamjua ukigusa upindo wa vazi la Yesu unapona. Wanajua anaweza akazungumza na hali, mazingira, akazungumza na miti na mimea, akazungumza na samaki, anaweza akafanya ishara na mambo ya ajabu sana. Wengi wanamjua Yesu kama mwamba fulani. Lakini kwa hawa watu Yesu alikuwa radhi kuonyesha madhaifu, alikuwa radhi kuonyesha ubinadamu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hawa ni watu ambao haujikazi, haujitahidi. Hawa ni watu ambao haujaribu kuonyesha we ni mwamba. Hawa ni watu ambao unalia. Hawa ni watu ambao unazimia. Hawa ni watu ambao unaanguka. Hawa ni watu ambao unaonyesha wazi wazi ya kwamba jambo hili limenishinda, jambo hili linanisumbua. Hawa ndio watu ambao unaweza ukaenda kulilia mambo yako binafsi, machungu, mambo ya ndoa, mambo ya familia. Sio kwa wafuasi 70 makutano, ni kwa kundi hili la watu. Lakini wajibu wao mwingine ni kutunza heshima. You see? Pamoja na kwamba wamemwona Yesu analia, pamoja na kwamba wamemwona anavuja jasho, hata anataka kutoroka kazi ya msalaba, lakini bado wako naye, bado wanaambatana naye, bado wanamfuata. Unagundua hawajawahi kumkosea heshima. Sikiliza, ninazungumza wajibu wao, sio kwamba alikuwa anawalazimisha jamani mniheshimu, njoni hapa mniheshimu. No, wao wenyewe wanawiwa kumheshimu,